Katika eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta, watu wapatao 24 waliumwa na mbwa mwaka 2014 huku wengine 60 wakiumwa mwaka 2015. Ongezeko la idadi hiyo linahatarisha maisha ya watu wanaoishi na mifugo kutokana na kuenea kwa ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Kufuatia hilo, shirika la kijamii linaloshughulikia maslahi ya mifugo limeanzisha operesheni ya kuchanja mifugo eneo la Voi, kaunti hiyo.
Mbwa wengi hapa sikujua ni wale wa kuachiliwa achiliwa tu. Kwa hivyo chanjo ambayo amepewa ni muhimu sana, sababu ni anti-rabies.
Na imekuwa rare sana kupata medication. Juu medication huku mwana mbwa ikiwa na rabies ni expensive. So unapata community wengi, I think huwa tunachangiana, mara mingi huwa tunachangiana ile.
Shirika hilo linanuia kuwapa chanjo mifugo zaidi ya 2500 wakiwemo mbwa, paka na punda. Mifugo hao wanadungwa chanjo ili kukabiliana na kuenea kwa magonjwa yanayotokana na mifugo na kuambukiza binadamu.
It is fatal. It is zoonotic, meaning it can be transmitted from dogs to human beings. And once a human being gets one clinical sign, it's a sure sign. It's a sure sign that that person, 99% that person will die. So that is why we are carrying out this campaign. And it has also been recorded that worldwide, annually 60,000 people die due to this rabies disease.
Wakazi walifurahia shughuli hiyo kwani katika eneo zima la Voi kuna daktari mmoja wa mifugo ambaye hushughulikia maslahi ya mifugo wote sehemu hiyo. Dena Rose, QTV.